Ni maisha. Ndiyo, ubunifu ni kila kitu kwenye maisha, na kila jambo unaloliona hii leo limetokana na ubunifu wa mwingine. Tunapowaza kibiashara zaidi, hebu tutazame ubunifu unavyoweza kukupa wazo la kibiashara na kukufanya kuwa kwenye nafasi nzuri ya mnyororo wa thamani wa kuingia kwenye hela kibiashara zaidi.
Mimi ni Franklin Charles na bado tuko kibiashara zaidi. Hii leo tukiangazia namna ambavyo ubunifu unaweza kukupa wazo la kibiashara. Ubunifu. Sawa, watu wengi wanafanya vitu vingi, lakini ukibuni kitu chako inawezaje ikakupa wazo la kibiashara? Nipo na Lilian Makau, huu ni mjasiriamali na ni mjasiriamali wa unga ambao unatengeneza lishe ambayo inaweza kukufanya ufanye nini bwana? Unywe bonge moja la uji, uji mtamu kabisa. Lilian Makau niko naye hapa. Dada Lili, uko poa?
Niko poa, habari yako?
Kama kawaida, umeshiba uji wako ule. Sawa. Ubunifu umekusaidia vipi kukupa wazo la kibiashara?
Ubunifu umenisaidia kwa sababu kabla ya kuanza kutengeneza bidhaa yangu ya lishe, nilikuwa nanunua unga wa lishe dukani.
Eh. Mm. Mm.
Unga tofauti tofauti, lakini nikawa nakutana na changamoto nyingi, unakuta unga una michanga, wengine unachenga, wengine yani hauko vizuri.
Mm.
Kwa hiyo watoto wangu mimi wanapenda uji.
Aha.
Kwa hiyo ilifikia sasa hatua mtoto anakataa uji. Yaani ikifika swala la uji inakuwa ni ugomvi.
I say.
Sasa mpaka unafikia sasa hii asubuhi mtoto anakula nini?
Mm.
Na mtoto lazima anywe uji.
Ah.
Kwa hiyo sasa,
Hapo hapo ni kwamba unataka kunithibitishia kwamba sehemu ambayo kuna changamoto ndio kuna nafasi ya kibiashara.
yes, nilitumia hiyo fursa.
Okay. Okay.
Kwa mimi nikaa natamani kujua, kujifunza kuandaa unga wa lishe.
Mm.
Kuna dada mmoja alikuwa anatuletea unga dukani kwetu, na anatuuzia. Lakini kila nikijaribu kumuomba anielekeze anaandaa vipi, anasema hapana. Yaani ni kazi ngumu sana. Yaani ni ngumu sana.
Uchoyo huo, eh? Eh.
Basi lakini nilikuwa na ile kiu ya kujua.
Okay.
Nikasikia tangazo fulani wanatengeneza vitu vingi wanafundisha, ikiwemo unga wa lishe.
Mm.
Kwa mimi nikaenda pale, nikajaza fomu, nikaomba nafasi nikapata, nikatengeneza.
Ilikuwa kulipia?
Yes, ilikuwa ni ya kulipia.
Mhm.
Nikalipia, nikaenda kujifunza, nikamtafuta tena yule mwalimu pale, akanielekeza zaidi.
Mm. Mhm. Mm.
Yaani baada ya ile semina, nikamtafuta tena mwalimu kwa sababu huwezi kujifunza kwa siku mbili ukajua.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi nilipomaliza kujua pale, nikaa sasa nimechukulia kama ndo fursa yangu.
Mm.
Nifanye nini? Ule unga una michanga. Ule unga
Na hapo mlishakutana wajasiriamali wengi sana ambao mnaenda kujifunza.
tulikuwa zaidi ya 1000. Yes, tulikuwa zaidi.
Unga tu.
No, vilikuwa ni vitu vingi.
Ah, vitu vingi vingi. Okay, sawa.
Batiki nini.
Eh.
Kwa hiyo tumeenda pale, mimi nilivyojifunza nikaja, nikajaribu kuandaa kidogo kwa ajili ya familia.
Mhm.
Hivyo andaa ule unga ukawa mzuri, kwanza unanukia, mlaini, katika zile malighafi, kwa hiyo kuna malighafi nilizipitisha kwenye moto.
Mm. Uliweka nini kinachonukia? Aha.
Kwa hiyo mimi nilitumia ubunifu huo.
Okay.
Kwa ule unga, yani kwanza ukitesti, kwanza ukifungua tu hata hapo ukiona.
Mm. Mm.
Ukiufungua tu utasikia harufu yake.
Mm.
Ukiwa jikoni utaisikia harufu yake.
Kweli. Kweli mwenzangu.
Na ukiwa unakoroga vile au kai kwenye mwiko, ni uko kama yogurt, ni smooth sana.
Ah. Yeah, okay.
Yeah, sio mimi tu ninasema, wengi wanautumia.
Wanaongea hivyo.
Wanaongea na mimi sipendai kuongea. Mara mwisho jana kuna mteja wangu kaja kuchukua.
Eh?
Mwanangu ana miezi 7 anaweza kunywa. Nikamwambia yes.
Mm.
Mtoto mwenye miezi 6 kuendelea anatumia Lilia Lishe.
Mm.
Kwa asubuhi akaja akaniambia, yani mwanangu alikuwa hanywi uji.
Okay. Ah.
Huwezi amini uji kanya mpaka babake kashangaa.
Watoto ambao walikuwa hawanywi uji wakanywa uji kupitia eh.
Hawanywi uji kabisa. Mpaka baba anashangaa.
Uh-huh.
Umeona?
Okay.
Nikamwambia mimi sisemi.
Unahisi uliweka nini cha ziada kwenye unga wako?
Niliweka karanga, niliweka soya, nikaweka na mchele. Unajua kuna wengine anaweza kukuandikia vitu kama hivyo lakini havipo.
Mm. Kwa hiyo unaweka kweli?
Naweka kweli.
Aha.
Naweka kweli. Yaani naweka kweli. Anaweza nikakuonyesha sasa katika maandalizi yangu vitu vile vipo kabisa yani.
Okay.
Kwa hiyo nikatumia hiyo fursa kufanya biashara ya unga.
Aha.
Na kweli watu wamependa.
Aha. Sasa unajua ushautengeneza ule unga wako kwa ajili ya matumizi ya mbalimbali ikiwemo uji. Kwa maana kwamba ulijuaje unaweza ukafanyia biashara, kwa sababu kila mtu si anatengeneza? Kuna hatua gani hapo mbele ilifuata?
Hatua iliyofuata
Labda ni kusajili logo sijui nini, ama ulianza kupigia watu simu, jamani ninaunga ama nini?
Wenyewe walikuwa wanaambiana.
Ah.
Yes, mimi sijawahi kumtangazia mtu.
Okay.
Ehe, kwa hiyo yule mmoja ambaye aliutumia akasema, basi hebu basi nijaribie, ukitengeneza basi na mimi niambie niongeze kiasi fulani ili na mimi, maana mimi kipindi hicho nilimwambia hapana, mimi siuzi, natengeneza tu kwa ajili ya familia.
Aha.
Basi ukitengeneza na mimi niongeze kidogo unitolee. Kwa hiyo nikawa nafanya naye akamwambia mwenzie. Akasema lakini Lili, hii biashara kwa nini usifanye? Huu unga wako mzuri utauza. Nikamwambia kweli?
Okay.
Akasema kweli, yani sijaona unga mzuri kama huu.
Ah.
Kwa hiyo hapo ndo nikaanza sasa. Nilianza na kilo 10. Kilo 10 zile nikawa nimeandaa, mashine inani disappoint hivyo hivyo tunaenda. Lakini kweli haikuwa rahisi, mwanzo mgumu.
Mwanzo mgumu. Kwa sasa unazungumza nini?
Kwa sasa hivi namshukuru Mungu.
Una kiwanda.
Hapana, kiwanda bado.
Yeah, okay.
Ehe, ila unatoka.
Unatoka.
Anakupigia simu niletee, unamletea. Na mimi najaribu pia kufanya mazingira ambayo siwezi kumdisappoint mteja.
Okay.
Anaponiambia niletee, najitahidi nipeleke kwa muda mwafaka.
Sawa. E bwana, Lilian Lishe ndio hii hapa ambayo nimeishika kibiashara zaidi. Fikiri, jiongeze kibiashara zaidi, na dada Lilian Makau amejiongeza kupitia unga wake huu hapa ambao unauona, na anaweza akakupa popote pale ulipo, kwa kwenye nafasi nzuri ya kufanya nini? Ya kupiga hela. Dada Lilian, hebu mwenyewe ongea, usije ukasema mimi nakusemea. Huu unga wako unapatikanaje? Kwa sababu ni mtamu, kila mtu oh, huyu asije akawa anajipigia tu, anajipigia promo. Hebu zungumzie unga wako na jinsi ambavyo unapatikana na namba za simu na kadhalika.
Huu unga mimi siusifii, huu unga ni mzuri. Unaweza ukaujaribu. Nasema kujaribu, lakini najua utakuwa mtumiaji. Huwezi ukatumia huu unga ikawa ni mara moja. Lazima utazoea.
Kutokana na.
Ladha ina testi, hauna michanga, hauna chenga. Huu unga Lilia Lishe.
Afu unajua unatokea Tanga, usije ukawa umeweka vitu. Dalili bwana.
Hapana, siamini katika hivyo. Yes, naamini katika Mungu.
Sawa sawa, ni vizuri. Kabisa kabisa. Aha.
Ehe, kwa hiyo huu unga wetu unapatikana kokote, ukitupigia simu tunakuletea.
Nipe hizo namba hapa.
Namba zetu za simu ni 0676 700 220.
Ah, kwa 700 220.
Ehe. 220.
Rudia tena.
0676 700 220.
Na unapatikana wapi hapa Dar es Salaam ana kwa ana?
Hapa Dar es Salaam kuna maduka ambayo Lilia Lishe ipo. Ukienda Mwananyamala maeneo ya Big M kuna duka moja linaitwa kwa Masawe na kwa Joshua. Unapatikana aina tofauti, saizi tofauti, nikiwa namaanisha kilo 1 mpaka kilo 5. Pia pale pale Big M kuna njia panda Victoria, kuna duka linaitwa kwa Jaki. Ukifika kwa Jaki unapata product ya Lilia Lishe. Maeneo ya Kinondoni kuna duka la kwa Salumu liko Msisiri A na kwa Matata.
Sawa sawa. Instagram, Facebook upo?
Yes, nipo. Facebook natumia Lilian Makau, Instagram Lilia Lishe.
Lilian Lishe. Na kwa kifupi, mtu ambaye hana mtaji anataka awe wakala wako, unawasaidia pia?
Yes, itakuwa ni vizuri.
Unawasaidia eh? Sawa. Sasa dada yangu Lilian Makau.
Naam.
Kumbuka kumtafuta dada Lilian Makau kupitia 0767 700 220, 0767 700 220, uweze kuwa hata wakala, upige hela kibiashara zaidi kupitia unga huu mtamu kabisa. Mimi ni Samson Charles. Kumbuka huwa ni kwa nguvu za Mungu huwa tunakutana tena, na basi tutakutana siku ya kesho. Sema na iwe hivyo.